Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi hivi vya kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, ubora wake, faida zake na nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anazungumzia Dhulhijja aliyataja yale masiku 10 kama ni bora kuliko mengine, na tumesema kwamba moja katika vitu ambavyo vinavyochangia masiku 10 haya kuwa bora ni ile ibada ya eneo lile linalokuwa linafanyika, kwa maana zada sharafan li sharafi almakan. Lakini zama kama zama zenyewe za Dhulhijja ni zama bora, na ukiangalia Dhulhijja yenyewe hii imebebwa na neno haji. Baada ya kuangalia yale ambayo yule aliyekuwa hajaenda hija na aliyekwenda hija wanaweza wakashiriki wote katika kuyafanya, yapo baadhi ya mambo ambayo yule aliyekuwa hija anaweza yeye akayafanya zaidi kuliko yule ambaye hayuko katika swala zima la haji. Tukizungumza hapa katika moja ya vitu muhimu kabisa katika shahr Dhulhijja ni kufanya ibada za haji na umra. Moja katika ubora wa upatikanaji wa masiku 10 ya Dhulhijja na nafasi iliyobebwa katika Dhulhijja ya masiku 10, kinachochangia ubora wa masiku haya pia ni uwepo wa ibada ya haji na umra. Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma, yani kutoka kwenye umra moja mpaka umra nyingine, hapa katikati madhambi huwa yanafutika. Kwa maana unapokuwa umefanya ibada ya umra, madhambi yako ya nyuma yanakuwa yanafutika. Lakini pia Mtume huyo huyo alisema, walhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haji ambayo iliyokuwa bar imetimia kabisa, imekuwa safi kabisa, basi hija hii mara nyingi haina malipo yoyote zaidi ya huyu mtu kupewa pepo. Kwa maana kwamba anarudi mtu wakati anatoka haji akiwa kama vile amezaliwa, kayaumi waladathu ummu, kama siku ambayo unakuwa umezaliwa na mama yako. Wafanyabiashara wanaweza wakanambia siku gani ambayo mtu labda anadaiwa na TRA alafu rais akasema kwamba nimewasamehe wafanyabiashara wote waanze upya. Unaionaje siku yako kama hii? Basi ichukulie walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu mifano yake ni bora. Tukipiga mfano huu tunavutia picha tu, lakini Mwenyezi Mungu ana mifano bora kabisa kwa kuonyesha kwamba yeye anawafutia madhambi wale wote ambao waliokwenda kufanya hija na hija yao ikawa imekamilika. Hija hii haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Dhulhijja, katika ibada nzima ya haji. Ibada ya haji inapatikana wapi? Ibada ya haji haipatikani isipokuwa katika mji mtukufu, mji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa tulichokuwa tukikizungumza kati ya Nabiyullahi Ibrahim na Ismail alayhi salam, walienda Mwenyezi Mungu aliwaonyeshea alama, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tuliwaandalia, tuliwaonyesha michoro na ramani Ibrahima makana albaiti, kwamba hapa panachotakiwa wewe Ibrahim baada ya kuijenga hii bawana li Ibrahima makana albaiti, kinachotakiwa hapa alla tushrik bi shay'a, hapa Mwenyezi Mungu asishirikishwe na kitu chochote. Watahhir baiti, na uisafishe hii nyumba yangu.
Litaifina walqaimina warrukai sujud, wale wanaokuja wanaotufu, lakini wale wanaokuja kufanya kisimamo na kukaa itikafu, na wale wanaokuja kuswali na kusujudu hapa. Kwa hiyo Makka, Kaaba, Haram ni sehemu ambayo moja katika vitu ambavyo vinafanyika na kuviongezea sharafu katika siku hizo ni hii ibada nzima ya kuhudhuria pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuhudhurie. Tukihudhuria pale tukumbuke tusimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu na mwenyeji wenyewe Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo ametuita, tunatakiwa tusimshirikishe. Na ndiyo maana moja katika slogani kubwa ambayo mahujaji wanatakiwa waifanye, mahujaji wanatakiwa waisome, tunamwitikia Mwenyezi Mungu kwa kusema labbaika Allahumma labbaika. Tumekuitikia, tumekuja, naam, wito wako ambao ulimwambia Ibrahim, waadhin linnasi fil haji yatuka rijalan, kwamba watangazie watu waje kufanya hija, watakuja watu wakiwa wanatembea tembea. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na katika kila kipando, katika kila maeneo ya mbali watakuja. Kwa hiyo wale walioitikia na wale wanaokuja kufanya hii ibada, mwitikio wao Mwenyezi Mungu keshawapa kwamba hapa mnapokuja, alla tushrik bi shay'a, asishirikishwe Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana tunatoka kwa kusema labbaika Allahumma labbaika, tunakuitikia Mwenyezi Mungu, labbaika la sharika lak, tunakuitikia lakini hauna mshirika. Na ndiyo maana nikasema pale mwanzo, tusisome vitu mabani, tusiangalie tu majengo, ule wimbo tu wenyewe tunauimba labbaika labbaika, tuangalie maani inatufanyia kitu gani. Kwa hiyo wewe alhaji na usiokwenda haji unayebaki nyumbani, angalia Mwenyezi Mungu anapotuita, sawa wewe umeitikia au hujaitikia, lakini ujue kwamba unatakiwa katika moja ya mambo muhimu ndani ya mwezi huu, ndani ya ibada hizi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika faida utakayoipata katika Dhulhijja ni kuondokana na shirki, kutoka kama ulikuwa wewe unafanya mambo ya ishrak billah, unamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, unamtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mengi tu unayafanya ambaye alitakiwa afanyiwe Mwenyezi Mungu, unayafanya unamfanyia kiumbe chengine. Mfano, unachinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Basi katika kipindi hichi unaambiwa fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar li rabbika, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Ibada zote hizi labbaika la sharika laka. Tumuitikie Mwenyezi Mungu tukiwa tukisema hana mshirika kwa mdomo, lakini kwa vitendo. Usiondoke hapa ukiwa na busta yako, usiondoke hapa ukiwa na hirzi yako, unasema hichi ndio ambacho kinanilinda mimi. Hujasema labbaika la sharika lak, umetamka kwa mdomo, lakini ndani ya moyo wako na nafsi yako hujaipokea kwamba nakwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeandaliwa sisi dhuyufu Rahmani, basi tunapokwenda kunakuwa na miko ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea. Atakayekuja kufanya hija ili iwe hija yake ni mabrur, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mtu asiwe mtu ambaye anafanya mambo ya hovyo wakati wa ibada wa hija. Na wewe ambaye uko hapa haujasafiri, lakini imekuingilia Dhulhijja, unataka kufanya mambo ambayo yanaendana na Dhulhijja na fadhila zake, wewe pia unaingia fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Usiingie katika mijadala ya ovyo ovyo kutafuta mambo ambayo sio, kubishana vitu ambavyo vya aqaid, kufanya vitu ambavyo vitakutoa katika ibada, vitakutoa katika malengo yako, katika plani yako uliokuwa umeiweka ya siku 10 kwamba nifanye 1 2 3. Ondoka na vijiwe, ondoka na matatizo ya watu kugombana gombana. Ndio maana nikasema wewe uwe ni muslih, usiwe wewe ndio mtu wa kuanzisha mijadala ambayo wakati mwingine haina maana. Lakini kama kuna mijadala ya kheri ambayo unahisi hapa nafanya kwa ajili ya kuwafahamisha watu katika jambo la kheri, wajadiluhum billati hi ahsan, fanya katika jambo ambalo liko vizuri. Kama jambo ambalo sio zuri, basi liache. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Lakini pia Wewe ambaye unayekwenda kule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unaondoka, wakati unaandaa maandalizi yako, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Hebu jiandae na maandalizi yako wakati unataka kwenda, yawe ni maandalizi ya kicha Mungu. Sisi tunasema zadi yako iwe ni rahila, iwe ni kipando chako, iwe ni nauli yako, iwe ni yale ambayo matumizi unayoacha nyumbani kwako wakati wewe haupo. Basi matumizi hayo, yale vitu ambayo utakayobeba kwa ajili ya matumizi yako kule na unayoacha hapa, tiketi yako, kula yako, haya yote yatokane na vitu vya kiucha Mungu, yatokane na nini? Na halali, si ndio? Kama yakitokana haya na vitu ambavyo sio vya halali, ndio yale yanakuja kutudondokea kule, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dhakara rajulun ash'ath aghbar yamuddu yadahu ila samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun fa anna yustajabu lah. Mtu amechoka, vumbi limempiga, amefanya hivyo na nini, anamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu nijalie hichi, Mungu nijalie hichi, Mungu nijalie. Lakini ukimwangalia yule mtu, mat'amuhu haram, chakula chake ni haram, malbasuhu, mavazi yake haram, ghudhiya bil haram, toka uchanga mpaka anakuwa yeye vitamini yake, nutrition yake ile yote aliyokuwa analishwa ni vitu vya haram. Mwenyezi Mungu anashangaa katika hiyo hadithi sasa, fa anna yustajabu la, mtu huyu atajibiwa vipi? Unakwenda wewe kuomba kitu hata hapa kwenye serikalini unakwenda, alafu wewe una ile historia kwamba wewe ushawahi kufanya criminal charge, ushawahi kukamatwa, sijui ushawahi kuiba ukashtakiwa. Hata sisi leo hii ukitaka hapa duniani kugombea hata wadhifa fulani, sawa wa kichama, sawa wa kitaasisi, kuna vitu unatakiwa bwana, huyu mtu hajawahi kuwa na historia hizi. Kama ana historia hizi, huyu mtu hatufai, inabidi apite miaka kadha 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 tumuone. Kwa Mwenyezi Mungu ni tauba yako, kwa Mwenyezi Mungu ni kuacha hivi vitu vya haramu, ukajiweka katika nafasi sasa naruhusiwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litaifina walqaimina warukai sujud. Hawa wanaokuja hawa wageni wa Mwenyezi Mungu lazima wawe na mipangilio. Sio mgeni wa Mwenyezi Mungu unakwenda tu shaghala baghala, unatoka tu na hela zako za haramu, huwezi kufanikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa vitu vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaobaki hapa kwa ajili ya kufanya hizi ibada tofauti, sadakati, kuchinja, kuwapa watu mambo mema, kuwafanyia hivi, na wale ambao tutakaosafiri kwenda huko kwa ajili ya hizo ibada, tuangalie hivi vyanzo vyetu, tuvisafishe vyanzo vyetu ili tuwe wale ambao wanaoweza kukubaliwa matendo yayo haya katika kipindi hichi cha hija. Kwa hiyo wakati tunataka kuhirimia, wakati tunajiandaa kwa haji, wakati tunajiandaa kwa ajili ya kufanya haya, tukubali kwamba sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na shirki, tuwe katika kuweka maandalizi yaliyokuwa bora ili tuweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahujaji, tutakuja kuzungumza nini ambacho kinachofuata baada ya hapa na nini kibora zaidi kukifanya wewe ukiwa katika hija katika mwezi huu mtukufu wa shahru Dhulhijja, katika kumi hili la mwanzo la shahru Dhulhijja. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.